Wanasema hayawi hayawi, sasa amekuwa mchelea mwana kulia hulia yeye. Atakayekuwa amechanga karata zake vizuri ndio siku ya leo atafanya mashabiki zake na wadau zake kuweza kufurahia. Ni ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana, Kariakoo Derby. Watani wa jadi Yanga na Simba wanakwenda kukutana katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 11 za jioni, ikiwa leo ni Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa 10 2022. Hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa ambapo mashabiki na wadau mbalimbali wa Simba na Yanga na wa soka kwa ujumla wakiwa wamejitokeza kwa wingi kwelikweli, wakiendelea kumiminika hapa kuja kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC. Kama ambavyo nimeweza kujuza awali, Kariakoo Derby, Yanga akiwa mwenyeji wa mchezo huu, huku Simba Sports Club akiwa mgeni wa mchezo huu. Hapa ni nje ya dimba hilo, watu tukiwa tunahesabu masaa kwenda kushuhudia mbungi hiyo. Unaona warembo wako makini kweli kweli, vuvuzela zikiendelea kupulizwa hapa. Kuna warembo wa Yanga lakini pia warembo wa Simba Sports Club. Bwana we, eka kwanza breki kidogo. Mambo vipi? Geuka kwa huko sasa, mwana kimbia, yani furaha imekuzidi au? Anakwambia unaogopa.
Niogope nini? Niogope nini? Yaani Simba leo mtaweka majezi yenu kwenye nani humo kwenye pochi. Andaeni pochi za kuwekea.
Waandae pochi za kuwekea jezi. Watazivua jezi baada ya dakika 90.
Watazivua wengine hawajavaa jezi wameziweka kwenye pochi kama huyo hapa.
Kwa nini?
Ameweka jezi kwenye pochi.
Anaogopa. Anaogopa au?
Anaogopa.
Kwamba mnawafunga. Niambie shoga yangu, unaitwa nani?
Tunawafunga leo.
Unaitwa nani?
Naitwa Dada Nations.
Dada Nations, wewe ni kitu gani kinachokuaminisha kwamba leo Simba mnakwenda kumfunga?
Yaani leo najiamini kinyama yani. Yaani hili wiki lote hili nina furaha sana.
Kwa nini una furaha? Nini kinachokuaminisha mpaka unasema mtani na Simba unakwenda kumfunga leo?
Leo tunafunga. Yaani tunafunga, tumeshaona mapema. Yaani dalili ya mvua ni mawingu.
Na wingu umeliona.
Na mvua ilionyesha jana, lazima sisi ndo wakubwa.
Hebu niambie wewe unatamani kuona wachezaji gani wakianza pale unasema kwamba mtani mapema sana anapoteana?
Yaani kwanza, yaani leo akikosa Feisal, akikosa Mayele, lakini wale watu tunawategemea sana. Watu wanasema tunamtegemea sana Mayele, hata Feisal wanamwacha wapi? Anayepiga magoli ya mbali. Mtoto mdogo bado mbichi yani. Tunamtegemea sana.
Fei huyo.
Tunamtegemea kwa magoli Yanga. Sio kivile unavyojua wewe.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba leo Fei na Mayele lazima hapa watatupia kwenye nyavu?
Leo Mayele ana magoli mawili.
Yaani leo Mayele ana magoli matatu.
Wewe Mayele ana magoli mawili.
Ana
Mbona mnabishana sasa?
matatu.
Goli moja, zile tutaki mengi, matatu tu na magoli.
Feitoto ana goli moja. Mayele ana magoli matatu. Kama hana magoli matatu, ana magoli mawili, Feisal ana goli hili moja.
Yaani leo Mayele ana magoli mawili, magoli yake mawili.
Baadaye tukitoka uwanjani nitafute, utaona kama
Yake mawili tu. Na Aziz Ki.
Nitakutafuta, hebu njoo. Mbona unabisha? Yeye anasema matatu, wewe unasema mawili. Yeye anasema matatu, wewe unasema mawili.
Mimi ninavyoona kwenye kalkuleta yangu hapa, naona magoli matatu. Mayele ana magoli mawili, Aziz Ki ana goli moja. Yaani kipindi cha kwanza kinaisha, tushabamiza hawa mawili. Tunarudi kipindi cha pili, Aziz Ki anaongeza la mwisho kwenda kulala. Mchezo umekwisha. Yaani hatutaki mengi sisi, sio shughuli imeishia hapo.
Shughuli inakuwa imeishia hapo. Kwa nini unaamini hivyo?
Na mimi sisi tunavyopenda, sisi tunajiamini sana mashabiki wa Yanga yani. Tofauti na hawa wa Simba. Yaani hapo unamwona hapa blaza. Yaani hapa blaza leo inaenda mbio yani.
Kwanza kabisa bwana, hawa ndugu zetu kwa naona kama hawana heshima, wanatukosea adabu sisi. Unajua wanabidi sisi watu heshimu sisi. Simba ni timu kubwa. Hivi nyewe wenyewe hamuoni aibu kweli mnavyoongea?
Aibu ya nini?
Eh?
Aibu ya nini?
Nyewe mnakaa nini bado ni watoto wadogo.
Aibu ya nini?
Simba ni timu kubwa.
Wapi?
Unaona bwana?
Wapi?
Inabidi mtuheshimu.
Wake nini?
Sisi inabidi nyinyi mtusikilize sisi tunapita wapi.
Hakuna kitu kama hicho.
Unaona? Kwa nini mnakuwa hivyo?
Hakuna kitu kama hicho.
Unaona bwana? Inabidi mtuheshimu.
Nyie tulieni leo mle matatu mkalale.
Nakwambia hivi inabidi mtuheshimu sisi.
Mimi nakwambia tulieni leo mle matatu
Sawa bwana.
Asante sana bwana.
mkalale.
Ni washabiki wa matawi mbalimbali wakiwa wanawasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Hapo unapoweza kuona mashabiki wa Simba Sports Club wameingia hapa na bango lao. Wanaona kwamba wana Simba wanaingia. Unaona hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa shangwe limekuwa ni kubwa kweli kweli. Mashabiki wa Simba lakini pia mashabiki wa Yanga wanaendelea kuwasili, kila mmoja akitaka kwenda kushuhudia mbungi ya watani wa jadi Kariakoo Derby.
Mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Mchezo ni saa 11 za jioni, lakini saa hizi ikiwa ni mapema, mashabiki wameanza kujitokeza, kila mmoja akitaka kwenda kukaa kwa utulivu aweze kushuhudia mbungi hiyo. Na sisi Mpenja TV tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea kila ambacho kitaendelea katika mtanange huo. Ubishi unakuwa unaendelea hapa na pale, watani wa jadi wanapokutana Simba lakini pia Yanga, kila mmoja anakwambia anahakikisha anakwenda kumfunga mtani. Yote kwa yote, dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zinakwenda kuamua nani aondoke na ushindi siku hii ya leo, ama watagawana alama ama mambo yatakuwaje. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Uko vizuri? Mbona umenuna mapema sana?
Niko vizuri? Hamna, nina vibe kama lote yani, kwa sababu najua leo mtani hawezi kutoka hata siku moja. Yaani mimi kwangu yeye yani kishakuwa mteja wangu yani. Yaani muda wote nikijipigia mimi nikitaka sasa hivi naenda kujipigia muda wote. Hawezi kunisumbua.
Haiwezekani bana.
Anawezi kunisumbua, ananisumbua wapi? Miaka 5 yote mimi namfumua tu. Kila sehemu nikikutana naye mimi namfumua tu. Ananisumbua kipi? Mimi nakuja leo natamba, nakuja leo najigamba, nakuja leo najua kabisa ushindi lazima.
Wanasema msikariri.
Ushaelewa? Hamna, sio kukariri. Mayele yupo, hajafa, haumwi malaria, ana digidigi, ana homa yoyote.
Na wachezaji ni wale wale.
Tuisila akarudi. Sasa yule Onyango yule, bora yani wamweke tu pembeni.
Kwa nini?
Anajua shughuli yake, akimwambia anakimbia kimbia.
Wanasema karudi lakini anakimbia kimbia tu, hana maajabu. Eti tuisiana maajabu, anafanya riadha.
Maajabu utayaona safari hii, ushaelewa?
Leo hiyo.
Na yule sio anakimbia tu peke yake. Anakuambiaga soma namba nyuma. Ukishaisoma namba yake, Onyango hana nguvu. Inonga shajulikana sasa hivi. Kazi yake kota viuno. Walituambia si ndio bendi hii ya Koffi Olomide, wanawajua, wanatuelewa vizuri.
Kisinda digidigi tu.
Sawa ni digidigi.
Unasikia anasema?
Kisinda digidigi.
Kwa nini digidigi?
Hana kitu.
Msinda hana kitu.
Hana kitu. Ndio maana wamemwacha Berkane huko, hana kitu.
Hana kitu kivipi?
Kwani Chama alipomwacha Berkane hana kitu?
Chama alipenda Simba kuliko mchezaji yoyote ile.
Na Kisinda kaipenda Yanga kuliko mchezaji yoyote.
Hao watu wamemwacha bila sababu za msingi.
Bila sababu ya msingi. Chama aliachwa na sababu za msingi.
Chama ameacha sababu ya msingi kwa sababu Chama alionyesha mapenzi ya kwa Simba kuliko klabu ya RS Berkane, na ndio maana akarejea.
Sasa Chama ushamuona ameperform kwenye game gani ya Yanga?
Kwa game gani ya Yanga? Tumewapiga 4 kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup nusu finali. Tukiwa tunaenda kucheza finali ikifanyika wapi? Sumbawanga.
Ndio.
Chama ametupia goli moja la maajabu.
Tuachane na hapo. Leo unakufa mtani.
Kufa na nini?
Yaani leo tunakufunga.
Asubuhi tu tunafunga.
Kuna wachezaji sajili pale wamesajiliwa kwa sababu ya yani wanapiga mashuti ya Ndoige. Unajua mashuti ya Ndoige? Mpira unaendaenda hivi, utadaka wapi?
Yanga dadangu.
Wachezaji gani wote wapo benchi?
Umeona?
Nani anapiga mishutio?
Si Faisali.
Wachezaji wote wapo benchi.
Sasa yani uwezi ukamtegemea Fili. Yaani leo wenyewe mwanga wao kabisa ni Fili kwa sababu hawajamuona mechi nyingi. Umeona?
Muuaji wenu leo ni Okwa na sio Fili.
Okra mechi iliyopita alikuwepo.
Nakwambia utaona.
Yaani nyinyi leo mnatapatapa. Sisi waga hatuna shida, alafu tuko nyumbani. Leo hao wenzako wanakufa.
Kunywa maji
Umeona?
Una timu gani ya
mengi leo, kunywa maji mengi leo.
Leo timu ni ile ile ambayo inakuwaga kipindi chote.
Kunywa maji mengi wewe leo. Unaandika mayele? Kunywa maji mengi wewe.
Umemwona huyu?
Ana maji huyu.
Huyu ni hatari. Yaani ukimuona huyu ni hatari.
Shida ni kwamba wewe pale kwako sawa, huna kikosi,
Ana maji
Unainonga.
sawa.
Kikosi sina.
Huna kikosi, huna winga, sawa, upo upo tu.
Nicho kufunga nacho. Nicho.
Sawa, ulikuwa na wingi kidogo Morrison. Sawa, Morrison naye anatumia ana adhabu kule, sawa.
Mwandishi mpe maji ya kunywa huyu anywe. Atakufa huyu.
Jezimo huko anakimbia na atampira nyuma. Kisinda ndio anaruka ruka uwanja tu mwelewe.
Ona.
Aziz Ki umesajili boya tu. Akina Bigirimana wote wapo benchi.
Sasa leo
Wewe huna kazi pale. Yaani umekufa chache na kula tatu.
dada, shahidi ni wewe.
Sawa. Wewe umekufa tatu.
Yaani wewe shahidi yangu, mimi nimetoka mkoani huko, Malinyi ndani ndani kabisa huko.
Hata ungetokea Kigoma
Yaani nimekuja hapa najua nina uhakika.
Yaani wewe tokea sehemu yote hapa ni kufa tu.
Umeona? Yaani hao wanapigwa mashuti ndio ige.
Sawa. Kwa timu ulionayo.
Mpira hivi hivi.
Kwa timu ulionayo.
Umesikia brother?
Kwanza mimi pale mbele sawa, ninaoka. Sawa, nina Fili, nina Chama.
Mechi iliyopita hakuwepo.
Hao watu watatu sawa, uwezo wa kumaliza mechi wanao. Sawa, sasa nao hawana mchezaji mbele. Sasa mchezaji anategemea Mayele. Mayele anatembea na Inonga kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hana mfungaji mwingine. Sawa, na nani Aziz Ki mwenyewe anaruka ruka uwanjani. Hana mchezaji pale. Sasa lakini mimi pale mbele sasa nikishafungulia booster, ninaoka anakimbia sana.
Sasa assist aliyotoa game iliyopita ile alitoa nani?
Nina Sako anakimbia sana.
Msikilize naye.
Kama unasema nanilia huyu anaruka ruka tu uwanjani, Aziz Ki.
Ndio.
Game iliyopita tulicheza na wewe. Alitoa assist goli la ngapi? Goli la pili alitoa nani?
Hebu ukumbuke kitu kimoja sawa. Kocha aliyekuwepo na sasa ni tofauti. Yaani pale mwanzo mwisho ndo anatengeneza sauti tu. Mwanzo mwisho ni sauti tu. Hebu ukumbuke kwanza sawa.
Leo
Moses Phiri sawa, ile mechi waisha hajapata nafasi ya kucheza. Sawa, akina Chama sawa, muhimili wa timu ametoka. Sasa ameingia Pep Guardiola mnene, anakaa pale kwenye benchi.
muhimili wa Chama
Mwanzo wa saruti, mwanzo mwisho saruti tu.
Pale mbele nina Okra, nina Sako, nina Fili, wewe uniweke
Unapobishana na mshabiki wa Yanga, angalia kwanza amevaeje. Huyo mtu baadaye hivi tu anafuta. Baadaye anafuta aenda kujificha. Maana yake huyu hapa ni mnafiki, ni kama kinyonga tu, anageuka tu anakuwa Simba baadaye.
Au mnafiki bwana.
Kwa hiyo usitumie nguvu kubwa sana kubishana na watu kama hawa. Hana hata kielezo chochote, amekadi hii. Baadaye akifika baadaye tu anachana kwa mfukoni.
Na yeye anaitupa tu.
Yaani haya ni maneno ya mtu ambaye anatapatapa anataka kufa.
Unabishana nini? Ndio maana nimemwambia hivi.
Hawa.
Tunataka mwingie
Hawa.
Ameshindwa hata na jezi ya shilingi 3000.
alokajezi, lakini hayo nafuta tu natoa tu haraka.
Ndio maana nikakwambiaje?
Jezi za Yanga ni shilingi 3000. Karume pale 3000.
Hii Baraka Mpenja, hii Baraka Mpenja hii unavyoiona hii.
Ameshindwa kununua jezi ya Yanga shilingi 3000.
Hii ni media kubwa. Umeona?
Amechora hivi baadaye
Kama umeiona hii hapa hii, ina maana hata nikivuta itakuwa ileti maana kwa sababu wao washanichukua.
Nakwambiaje? Kwa kikosi chako sawa, kwa kikosi chako pale
Umeona?
huyu ni sawa na mlevi.
Mpenja ni blogu kubwa.
sawa.
Naomba niseme kwamba huyu ni sawa na mlevi. Akifungwa tu baadaye atageuka atakuwa Simba kwa sababu hana kielezo chochote.
Jezi ya mwaka gani?
Hapa ananawa.
Hii jezi ya mwaka gani? Jezi ya mwaka gani?
Hii ni jezi ya miaka mingi, lakini sasa mimi nimevaa kielezo cha timu yangu.
Ya mwaka gani? Mwaka gani?
Huyo nao mwaka gani? Huyo nao
Jezi mwaka gani?
Sawa, yote kwa yote ni mashabiki wa Simba na Yanga ambapo wamekutana hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa, kila mmoja akiwa anamtambia mwenzake kuonyesha ya kwamba anamwambia leo lazima nitaliona lango lako, lakini mwisho wa siku dakika 90 na pichi ndiyo ambayo itaamua kama itakuwa ni Yanga wenyeji wa mchezo ama ni wageni wa mchezo Simba Sports Club. Wacha tuone niko namna gani ambavyo mambo atakuwa, na sisi Mpenja TV kazi yetu ni kuzungumza michezo. Tupo mapema sana katika dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha tunazungumza michezo kwa pamoja. Naitwa Jane Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Mashabiki, wadau mbalimbali wanaendelea kumiminika hapa, kila mmoja akitaka kuja kushuhudia mtanange huo. Kaa karibu nasi ili kuhakikisha haupitwi na chochote ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye mtanange huo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguru Nchama. Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato kwa ajili ya wanawake na wanaume wanapatikana Sinza madukani. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
In! Wow.